Lubigisa Madata, hongereni kwa mchezo.
Shukrani.
Mlitaraji kupata sare?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama, tumefika salama na kutupa hiki ambacho tumekipata, japo hakikustahili, sababu sisi tumekuja hapa, lengo letu lilikuwa ni kushinda, lakini matokeo ya mpira yako matatu, tumepata tokeo moja katika matokeo matatu, tunasema alhamdulillah.
Mlijiamini nini kufika siku hiyo na kucheza mchezo siku hiyo? Pengine uchovu umewaathiri ama mlikuwa mnajiamini tu mtaweza kushinda?
Hapana, hatukupenda kufika leo na tucheze mchezo leo, lakini ni kutokana na masuala ambayo yako ndani, income na nini, imetulazimu tuweze kusafiri jana na kufika leo tuweze kucheza leo. Hatuwezi tukasema tulijiamini sana, hapana, sababu hakuna adui mzee. Yaani akiwa adui, hata kama akiwa mzee, akiwa mtoto ni adui tu, kwa hiyo unatakiwa ujipange kwa ajili ya kumkabili. Kwa hiyo tumekuja kutokana na mazingira ya timu yetu, tulazimu sisi kusafiri jana na kufika asubuhi siku ambayo ni ya mchezo na kucheza mchezo ni mazingira. Kama tungekuwa na mazingira mazuri, basi tungefika siku mbili kabla kujiandaa vyema kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo hii kitu ambacho tumekipata tunashukuru.
Mlianza kupata goli baadaye likasawazishwa, tatizo lilikuwa wapi?
Ni matatizo ya kiufundi, naweza kusema ni matatizo ya kiufundi. Mchezaji wetu kaumia, wachezaji wetu pale ndani wakashindwa kujiorganize kurudi kukaba nafasi wakati yule ametoka yuko nje, na wenzetu wakaona udhaifu wakatumia wakaweza kupata goli.
Kila la heri.
Inshallah.
Sawa.
Wafahamishe majina yako na cheo chako kwa ambao wakufahamu.
Kwa majina naitwa Nicodemus Nyagawa, ni mchezaji wa Simba Legends, lakini pia ni mwalimu msaidizi. Yes.
Tatizo lilikuwa wapi mpaka mnaanza kupata goli ninyi, lakini opponent wanasawazisha? Hasa kiufundi tatizo lilikuwa wapi?
Mimi nafikiri kiufundi wenzetu wa Uhuru wametumia nafasi ya beki wetu wakati alitoka. Kwa hiyo muda ule aliotoka ndio mpira umepita pale pale katikati. Kwa hiyo mabeki wetu walijisahau na niwapongeze Uhuru kwa sababu wametumia ile nafasi ambayo ilikuwa iko wazi. Yes.
Na kufika kwenu leo na kucheza mchezo leo, mlikuwa mnajiamini labda Uhuru ni wadhaifu ama uchovu umewaathiri?
Hapana, tulikuwa hatujiamini sana kwa sababu kama unavyojua sisi tulikuwa tunaongoza kwa pointi, lakini tulikuwa tumewazidi Uhuru kwa goli moja tu. Kwa hiyo tulikuwa tunajua game itakuwa tafu na tofauti tulivyofikiria watu wanavyozungumza. Tumekuja tumecheza mechi, marefa amechezesha vizuri, mechi ilikuwa nzuri. Kwa hiyo nafikiri timu zote zilikuwa nzuri, ndio maana umeona tumetoka sare ya 1-1.
Unaonaje ligi mpaka sasa ilipofika?
Ligi ilianza taratibu na kadri inavyoendelea inaimarika na ina imani kubwa kadri mechi zinavyoenda watu wanahamasika kuja kuangalia wachezaji ambao walicheza zamani, wengine walikuwa wanawasikia, watu hawajawahi kuwaona. Kwa hiyo watu wanahamasika na ligi nafikiri inazidi kusonga mbele na inazidi kuwa nzuri zaidi.
Hongereni sana.
Yes, asante sana.